Niombe Makumira Cultural Arts, naomba mjiandae kwa ajili ya ngoma. Karibu, makofi mengi kwake.
Asante sana. Risala ya Chama cha Wataalamu wa Radiografia TARA kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko, mbunge na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ufunguzi wa kongamano la kisayansi na mkutano mkuu wa chama tarehe 9 mwezi wa 10 2024. Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, waheshimiwa katika meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwakaribishe katika kongamano hili la kimataifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua wasaa huu kukushukuru kukubali ombi letu kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kongamano hili la kisayansi ambalo limeandaliwa na TARA pamoja na ISRRT toka nchi za Afrika zinazozungumza lugha ya Kiingereza, ambao kitaambatana na mkutano mkuu wa chama chetu wa mwaka 2024. Aidha, napenda kukupongeza kwa kuaminiwa na kuchaguliwa kuwa mbunge wa wananchi wa jimbo la Bukombe na kisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kukuteua kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Hii inaonyesha umahiri katika utendaji wako wa kazi ambao umejidhihirisha kwetu sisi wa Tanzania, nasi tumekuwa mashahidi katika hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba katika risala yangu hii fupi nijikite katika vipengele vikuu vinne ambavyo itakuwa ni historia, mafanikio, changamoto na matarajio. Kisha kuna hitimisho. Historia. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha Tanzania Association of Radiographers TARA ni chama cha kitaaluma kilichoanzishwa mwaka 1976 kwa madhumuni ya kuwaunganisha wataalamu wa matumizi ya mionzi, yaani ionizing and non-ionizing radiation au nuclear energy, mawimbi sauti yaani ultrasound na usumaku yaani magnetic resonance image MRI, katika uchunguzi na tiba kwa magonjwa mbalimbali ili kuwezesha matibabu sahihi kwa wagonjwa. Chama kilianzishwa ili kuwezesha kuinua, kuboresha na kutangaza na kusimamia ukuaji wa taaluma yetu hapa nchini na kimataifa. Historia. Mafanikio. Uwekezaji mkubwa katika huduma za radiolojia nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wataalamu wa Radiografa TARA tunaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya, hususan katika eneo la radiolojia nchini. Tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa kisera na kimiundombinu katika kusambaza huduma za radiolojia nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya wanachama imeongezeka kutoka wanachama chini ya 20 mwaka 1976 wakati kinaanzishwa chama hadi wanachama 478 mwaka 2024. Hata hivyo, idadi hiyo bado ni ndogo ikilinganishwa na idadi ya wataalamu wanaomaliza mafunzo yao kila mwaka. Daftari la usajili la wataalamu hawa linaonyesha kuwa wapo wasajiliwa zaidi ya 1300. Matumaini yetu wataalamu kwa hiari. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Radiografa nchini kimeshiriki kwa karibu kushawishi na kushiriki kwenye vikao mbalimbali vya wadau wakati wa upitishwaji mitaala ya uanzishwaji wa kozi ya stashahada ya radiografa katika vyuo vya kati mbalimbali chini ya taasisi ya elimu ya mafunzo ya ufundi NACTVET, ambapo ndani ya kipindi cha mwaka 2023 mpaka 2024 vyuo zaidi ya 5 vimeanza udahili na wanafunzi, ikiwa ni pamoja na hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimataifa Na kikanda, TARA inawakilishwa wataalamu wa kimataifa ambapo ina mahusiano mazuri ya vyama vya taasisi ya kimataifa kama International Society of Radiographer and Radiological Technologists, yani ISRRT, Pan Africa Congress and Radiology and Image PACORI, World Radiography Education Trust Fund WRETF, and the African Forum of Radiographer AFR, na viongozi wao wamefika hapa. TARA imekuwa nafasi ya uwakilishi katika ngazi mbalimbali za ISRRT muda mrefu, ikiwa pamoja na kuongoza dawati la elimu kwa kanda ya Afrika. Vyama hivi vya kitaaluma wapo. Kwa ruhusa yako, naomba wasimame watupungie mkono. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Radiografa kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa radiology msajili na baraza la wataalamu wa radiolojia na taasisi ya vyama mbalimbali vya kitaaluma imeshiriki katika kutengeneza miongozo mbalimbali pamoja kanuni za mpango wa elimu endelevu yaani CPD Oktoba 2016, lakini bado inaendelea kukamilishwa. National Standard for Medical Radiology and Image Service March 2021, Standard Operating Procedure for Imaging Patient During the COVID-19 Pandemic in Tanzania Oktoba 2020, National Education Radiology Image Service Implementation Strategics ambayo ilikuwa ni ya 2022 mpaka 2026. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, chama kimekuwa kikipitia na kupokea changamoto mbalimbali za taaluma ya radiolojia. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto. Upungufu wa wataalamu wa radiolojia. Kulingana na mwongozo wa huduma za radiology wa mwaka 2021, huduma za radiology zinaanza ngazi ya zahanati, yani kituo cha afya, hospitali ya ngazi za halmashauri, rufaa, mikoa, kanda maalum na hata taifa. Huduma hizi zinahitaji wataalamu. Hata hivyo, idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya vyenye huduma za radiolojia haziendani na wataalamu wa radiolojia ikilinganishwa na mwongozo wa huduma hizi. Ngazi ya halmashauri, vituo vya afya na zahanati zimeathirika zaidi. Hii imetokana na uhaba wa wataalamu hawa katika soko la ajira kutokana na vyuo vichache vya kufundishia wataalamu hawa. Ombi letu ni kuwa kuandaliwe mkakati wa kuongeza udahili kupitia vyuo vya serikali na binafsi ili wataalamu hawa wapatikane na huduma hizi muhimu zipatikane kwa wananchi. Kukosekana kwa wataalamu wa radiografia walioajiriwa katika taasisi mbalimbali za kiutendaji, mathalan Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya yaani NHIF, serikali ya Shirika la Viwango Tanzania TBS na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA hazina radiografa walioajiriwa. Taasisi hizi hushughulika na huduma za radiolojia lakini zinakosa ushauri wa kitaalamu katika kutoa huduma hizo. Uwezo wa wataalamu katika maeneo hayo itasaidia sana katika kuhakikisha kuwa udhibiti wa utoaji wa huduma na uboreshaji zaidi. Mathalan, hivi karibuni NHIF iliondoa dawa maalumu ya vipimo yaani contrast media katika moja ya huduma katika vipimo vya CT scan. Hata waliporudisha tumeambiwa inabidi iombewe kwanza vibali. Kwenye vipimo vya CT scan dawa hii ni mahitaji yake karibia 80% ya vipimo vyote na vingine vya dharura. Gharama za CT scan ni muhimu kujumuisha dawa hii ili huduma husika zifanywe kwa ufanisi na muda unaohitajika kwa aina ya vipimo na ugonjwa. Upungufu wa watendaji wizarani. Katika huduma za radiolojia, wizara na baraza la wataalamu wa radiolojia, huduma za radiolojia, Wizara ya Afya, Bohari ya Dawa na maeneo haya yanahitaji wataalamu zaidi ili kuweza kusimamia huduma husika. Mfano, Baraza la Wataalamu wa Radiolojia yaani MRIPC halina watumishi wa kutosha kutoa huduma kwa ufanisi. Maeneo mengi yanayokosa kudhibitiwa, tungeomba maeneo hayo yawezeshwe kupata watumishi ili uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika huduma hizi uweze kuzaa matunda yanayostahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, malipo ya gharama za leseni za TAEC na radiografa kuruhusiwa kusajili kituo cha kutolea huduma. Gharama za huisha leseni ya utendaji wa mitambo ya X-ray yaani ultrasound, Tume ya Nguvu ya Atomiki kule TAEC zinafanana kuanzia zahanati mpaka taifa. Katika mapato ya vituo ni tofauti. Aidha, radiografa aruhusiwe kusajili vituo cha kutolea huduma ya mionzi kama zilivyo taaluma zingine. Hii itaongeza nafasi ya kujiajiri, lakini wananchi watapata huduma bora na zenye viwango vya kimataifa. Taaluma ya radiografa. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kwenye majina ya taaluma hii katika muundo wa utumishi na hii imesababisha kutoeleweka vyema kwa taaluma ya radiografa. Sheria ya Baraza la Wataalamu wa Radiolojia inawatambua radiografa kuwa ni moja ya taaluma. Tunaomba Tume ya Utumishi itambue watumishi hawa kama radiografa badala ya majina yanayoendelea kutumika kama vile wa teknolojia na radiolojia, wa teknolojia wa radiolojia na nyingine. Mafunzo ya kutambulika kwa wataalamu yenye vyeti vinavyowapa sifa za ubingwa na ubobezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taaluma ya radiografa hapa nchini kwa kipindi kikubwa iliishia ngazi ya stashahada. Hata hivyo, kwa juhudi za wataalamu wenyewe waliweza kupata mafunzo ya shahada za kwanza na shahada za juu. Wataalamu hawa waliporudi nyumbani wamewezesha kuwa na timu inayokubalika kuanzisha kozi ya shahada ya radiografa hapa nchini, ambapo vyuo viwili kwa sasa vimeanza shahada hizi. Mwelekeo ni kuwa mafunzo ya kibingwa na baadaye ubobezi, uzamivu. Wako wataalamu wengi wanaofanya kazi za uzamivu, yani PhD candidate katika nyanja za radiografia. Bahati mbaya, muundo wa utumishi hauwatambui wataalamu hawa kuwa na ngazi ya ubingwa. Mathalan, sasa hivi tuna wataalamu wetu wanaopata mafunzo ya ubingwa katika nyanja za radiografia, mfano ultrasound. Tunaomba vyuo vyetu vifungue njia kwa wataalamu hawa kuwa na mafunzo ya ubingwa na ubobezi. Lakini pia muundo ufunguke na kuwatambua wale ambao kwa juhudi zao wamepata mafunzo yanayowapa nafasi ya kuwa mabingwa na wabobezi. Muundo wa utumishi. Katika kipindi cha miaka 10, yaani kuanzia 2012 hadi 2022, ambapo mapitio ya muundo wa utumishi wa kada zilizo chini ya Wizara ya Afya, taaluma ya radiografa haikuwa ikitambulika kwenye ngazi ya shahada na kupangiwa daraja kuanzia kwa wenye shahada, yaani TGHSC, ili hali anapaswa kuanzia na TGHSD kwa kuzingatia muda anaokaa darasani na miaka 4, lakini ukubwa wa anachokisoma ni kitu kizito kulingana na taaluma nyingine. Tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Afya kuyazingatia maombi yetu kama wataalamu juu ya muundo wa utumishi ambao tuliyatoa, kwani kama hayatojumuishwa basi taaluma ya radiografa au radiografa mwenyewe hatotambulika kama daraja jipya kwa miaka mingine zaidi ijayo, na muundo mpya unatarajiwa kukaa tena kutengenezwa mwaka 2032. Hali hii itashusha morali ya wataalamu kuendelea na kubaki nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwezeshaji wa Baraza la Wataalamu wa Radiolojia. Baraza la Wataalamu wa Radiolojia Kisheria linahakikisha kuwa huduma za radiology nchini zinatolewa kwa viwango na weledi unaokubalika. Kutokana na kuwa na watumishi wachache na uwezeshaji mdogo, baraza linafanya kazi kwa kujikongoja sana. Lakini kuna uwezekano wa baraza hili kufanya kazi vyema na kuhakikisha huduma bora kwa taifa iwapo litawezeshwa kuwa na watumishi wa kutosha. Hivyo tunaweza kufanya kazi kwa uwezo wake. Baraza hili kisheria linapaswa kuwa taasisi inayojitegemea, bodi cooperative. Ombi letu ni kuliwezesha baraza kuwa bodi corporate ili liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na weledi unaotakiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa naelekea mwisho wa risala yangu, naomba nikushukuru tena kwa juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha huduma za afya kila mwaka kwa kutenga fungu ili kuwawezesha watumishi hususan radiografa kuweza kujiendeleza. Chama cha wataalamu wa radiografa kinaahidi kufanya kazi kwa ushirikiano na serikali kwa ukaribu sana na kuhakikisha kwamba wataalamu wa radiolojia wanafanya kazi kwa weledi na kuzingatia miiko na maadili ya utumishi. Napenda kukutakia mafanikio mema katika kazi yako, uwe na afya njema na tunakutakia kila laheri katika shughuli za kuwaletea maendeleo wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, vijana wako, ndugu zako, wataalamu wa radiografa wanasubiri kwa hamu kusikia kutoka kwako na kisha utufungulie kongamano hili ikitanguliwa na risala yako na majibu ya changamoto zetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana.
Asante, makofi mengi kwake tena. Asante sana Rais mwenye ara ndogo wa TARA. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe sasa kwa ruhusa yako niweze kukaribisha kikundi cha ngoma kutoka Makumira Cultural Arts waweze kutoa burudani kwa dakika 4. Karibu. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi wakati wanakuja Makumira Cultural Arts. Yes.
Hongera rais wetu kupitia Wizara ya Afya sambaza CT scan hospitali za mikoa. Hongera rais wetu Wizara ya Afya sambaza CT scan hospitali za mikoa, mashine za X-ray nchi nzima, ultrasound mpaka vijijini. Hongera rais wetu, fanya vitu vizuri. Hongera rais wetu, umefanya vitu vizuri. We Mungu akulinde afya zetu. Hongera rais wetu, vitu vizuri. We Mungu akulinde kwa kujali afya zetu. Radiology kongamano la kimataifa la kisayansi kanda ya Afrika. Radiology kongamano la kimataifa la kisayansi chini ya Afrika. Mkutano mkuu 48, we mkutano mkuu wa ACRT Afrika na dunia. Ewe Mungu awalinde. ACRT. Kuno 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 kuno.
Naomba tuwashangilie tena kwa makofi mengi. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi anawaita, anasema pokeeni zawadi hii. Naomba tumshangilie Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutoa zawadi hiyo kwa kikundi chetu cha ngoma cha Makumira Cultural Arts. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe sasa kwa ruhusa yako niweze kumkaribisha Mheshimiwa Daktari Godwin Ole Mollel, mbunge, naibu waziri wa afya anayemwakilisha waziri wa afya, ili aweze kutoa salamu na baadaye aweze kukaribisha wewe uweze kuzungumza na hadhara hii. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi wakati naibu waziri anakuja.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, kaka yangu mwenye akili nyingi sana, naomba mumpigie makofi. Lakini Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo, kaka yangu mpendwa ambaye jana tuliongea akawa ananiambia sijui nafanyaje umwambie naibu waziri mkuu ampelekee salamu rais wetu. Sisi wataalamu wa radiolojia tuko excited jinsi alivyowekeza kwenye eneo la radiolojia, na nafikiri unaona makofi hayo yanaashiria ukweli kutoka kwa rais wao. Lakini my brother from Canada, thank you for coming, thank you for coming, thank you very much, Vice President. Lakini kaka yangu anayesimamia eneo hili kutoka Wizara ya Afya, daktari, asante sana. Lakini nimemuona kakaangu Mrema, kakaangu Mrema yuko wapi? Yuko kakaangu na wenzangu kutoka Wizara ya Afya. Lakini wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, mkuu wa wilaya Monduli, mkuu wa wilaya Longido, lakini na kamati ya ulinzi na usalama mlioko hapa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli kamati ya ulinzi hii imetuliza sana mkoa wetu huu wa Arusha, kwa sababu mimi ni mtu wa kukaa wakati wote hapa kwenye mkoa wa Arusha. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, niseme tu limoja kwamba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, baba yangu mzee wangu Ole Sabaya, ni bulldozer. Sio tu kwamba anafanya kazi yake kama mwenyekiti, lakini baba huyu unamkuta kijiji hadi kijiji, balozi hadi balozi, kuhakikisha mambo yanakwenda. Tunakushukuru sana baba yetu, tulifikiri hata mambo unayofanya hayaendani na umri wako baba, lakini tukuombee afya nzuri, uendelee kwenda kila mahali kama ambavyo unafanya baba yangu. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niko na viongozi wa kimila hapa ambao wamekuja pamoja na mimi na kwa walisema lazima waje wakusalimie, walisema lazima waje wakuone, lakini walitamani wamuone mkuu wa mkoa wa Arusha, kaka yangu Makonda. Wameniambia wanampenda sana, na ndio maana wamekuja wakaniambia wangetumia hii fursa kumuona, na bahati nzuri mmemsalimia. Hebu tupunge namna hii kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Tupunga namna hii, punga namna hii. Mbona siwaoni wale kule juu? Siwaoni wale kule juu. Ehe, kuna wachawi eh? Naona kama kuna wachawi eh? Hamna wachawi, naona wako vizuri sana.
Na wasalimu wana radiolojia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Afya alikuwa awepo pamoja na wewe hapa, lakini amenituma mimi nije kwa niaba yake, na amenituma nije kwa niaba yake, lakini amenisema nitume salamu kwako, lakini kwa sababu ya shughuli zingine ambazo nyie mmempangia ameshindwa kuja, ameenda kule akanituma mimi. Lakini wangapi wanapokea salamu za Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama? Asanteni sana na washukuruni sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu mkutano ni wako, lakini nianze na machache ambayo umenielekeza hapa. Ulipokuwa unasikiliza ya hotuba hawa na radiolojia, kuna baadhi ya mambo ulikuwa unaniuliza na ukanipa maelekezo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, uliniambia kuhusu kwanza wanaradiolojia hawa wako 1300. Maana yake vifaa alivyonunua Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye wewe ndio msaidizi wake pia, vifaa hivyo vimezidi. Ukisema uwagawe kila mmoja kila mahali wawepo, Dr. Samia amenunua vifaa mpaka imezidi idadi ya wataalamu. Rais wetu Dr. Samia mpaka imezidi idadi ya wataalamu. Hiyo ndio la kwanza. Lakini Mheshimiwa Rais amesema mengine ambayo yanahitaji wizara zingine, lakini kuna swala alilosema kwamba tunayo taasisi yetu ambayo umenielekeza moja kwa moja kwamba lifanyiwe kazi. Kuna swala kwamba kwenye TMDA, MSD, bima ya afya na kwingine, wamesema kuna wataalamu ambao wanafanya hizo shughuli lakini hakuna wataalamu kama hao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaenda kutekeleza hilo mara moja na watatafuta wataalamu na kuhakikisha hao watu wako sehemu husika. Maana haiwezekani, maana yake kuna umuhimu masuala ya usalama. Ukizungumzia TMDA, vifaa vinavyoingia nchini vinatakiwa viangaliwe na anatakiwa uwe mtaalamu wa eneo husika. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama maelekezo yako alivyosema, hili linaenda kutekelezwa mara moja, na rais utakuja wizarani, tuje tarehe 15 bunge tu linaanza, usimamie hatua moja mpaka nyingine mpaka tutakakokamilisha ile ambayo umeyasema. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amezungumzia swala la bima. Tumeanza kikao, yale matatizo yaliyotokea kwenye bima tumeshapata maelekezo yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ambayo rais wetu ametuelekeza kuhusu eneo la bima, marekebisho ya kufanyika, na nataka kuhakikishia hayo mlioyasema hapa yanayotoka kwenye eneo la bima na mambo mengine yanaenda kufanyiwa kazi, na mnajua kuna mkurugenzi mpya ya bima ya afya, tumpe muda, baada ya muda mfupi sana mambo mengine yote ambayo mlikuwa mnayasema yanaenda kufanyiwa kazi. Ni pamoja na hilo la standing ya loan kwamba kuna watu wanataka kuweka kwenye x-ray, kuna watu wanataka kuweka ultrasound, kuna watu tutaenda kufanya mjadala. Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo, tarehe 15 njoo Dodoma. Mimi na wewe, haya yote uliyoyasoma kwenye hotuba yako yanayohitajika kwa ajili ya wataalamu nimeshapewa maelekezo, na sasa tutakwenda kuhakikisha tunafuatilia mimi na wewe na wengine kuhakikisha kila hatua. Tukirudi mkutano mwingine tuwe na majibu na tuwe na majibu yaliyoleta matokeo hata kabla hatujarudi mkutano huo mwingine ambao tutakutana hapa. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya kusema haya, jana rais alinipigia na umeona ushahidi, akaniambia sisi tuko excited sana jinsi ambavyo rais wetu amewekeza kwa hii miaka mitatu kwenye hii eneo la radiolojia na wataalamu hawa wa mionzi. Hawa wataalamu ndio ukiangalia ni washukuru sana. Hebu pokeeni shukurani zetu na za waziri wa afya. Ukiona huduma ya mama na mtoto, tumeshusha vifo vya mama kutoka 556 mpaka zimefika 104, na dunia ikawa inashangaa rais wetu Dr. Samia amefanyaje mpaka ikashuka kwa namna hiyo. Pamoja na hayo, rais wetu amepeleka teknolojia, amepeleka utaalamu, amepeleka miundombinu, lakini site hawa kina mama na kina dada na kina kaka walioko hapa walisimamia sehemu yao, wakatusaidia na tukaokoa hizo vifo. Mbele yako ni washukuru sana wataalamu hawa ambao wamemsaidia rais kufikia hayo malengo yao. Mheshimiwa, tulivyokwenda juzi na waziri mkuu Umoja wa Mataifa, Bill Gates Foundation na taasisi za Umoja wa Mataifa zilikuwa zimejitayarisha kumpokea rais wetu, na ni yeye peke yake kwa ajili ya kazi mbili tu. Moja ni kuelezea yeye amefanya nini, akafanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya kwa muda mfupi sana kwenye public sector.
Lakini ya pili, walikuwa Bill Gates alitaka yeye mwenyewe amkabidhi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan nishani kwa ajili ya kupunguza vifo vya kina mama kwa namna ya ajabu ambayo hakuna nchi yoyote duniani iliyoweza kufanya namna hiyo. Leo wenzetu majirani, sisi tuko 104 na wote tulikuwa 500. Leo wao wameweza kufanikiwa, wamefikisha 300.